So kutembea katika hukumu zake Bwana, manake utafanya vile ambavyo Bwana anataka ufanye. Yaani utafanya kwa sababu ya asili ya Mungu ndani yako, utafanya vile ambavyo Bwana anataka ufanye. Hauta struggle. Hautasikia sauti nyingine. Unabaki kwenye sauti ya mchungaji. Utafanya vile Mungu anataka ufanye. Matokeo ya kufanya nini? Matokeo ya kutembea katika hukumu zake ni kufanya vile ambavyo Mungu anataka ufanye. Kwa lugha nyingine, unabii huu ulikuwa unahusisha uumbaji mpya. Kwa lugha nyingine, unabii wa Ezekieli ulikuwa unahusisha uumbaji mpya. Kwa unahusisha uumbaji mpya. So Ezekieli alikuwa anahusisha, naongelea uumbaji mpya. Ama unaweza ukasema uzao mpya. Uzao mpya. Ama pia unaweza ukaongeza huu nabii wa Ezekieli tumesema ulikuwa unaongelea uumbaji mpya, au unaweza ukasema nikisema uumbaji mpya na niseme uzao mpya ni kitu kimoja bado. Au pia naweza nikaenda zaidi nikasema unabii wa Ezekieli ulikuwa unahusisha kuzaliwa mara ya pili. So nikisema kuzaliwa mara ya pili, niongelee uzao mpya, niongelee uumbaji mpya, naongelea kitu kimoja. Unabii wa Ezekieli pia ulikuwa unahusisha roho ya Mungu ndani ya mtu. So nikisema roho ya mtu, roho ya Mungu ndani ya mtu, naongelea kuzaliwa mara ya pili, naongelea uumbaji mpya, naongelea uzao mpya. Jamani, hii nafundisha watu kweli. Leo hii ukitoka hapa useme huku nielewa, uende mlimani ufunge tu. Enda fasting. Lakini anafundisha vizuri kabisa leo. Nimekupea maneno kadhaa. Kesho tukukute umeanza kusema uumbaji mpya ni tofauti na kuzaliwa mara ya pili. Na ni tofauti na uzao mpya. Na ni tofauti na kukaliwa na roho. Kutakaswa kwako ni kukaliwa na roho. Kutakaswa kwako ni kuzaliwa mara ya pili. Kutakaswa kwako ndio uumbaji mpya. Kutakaswa kwako ndio uzao mpya ndani yako. Ndio asili ya Mungu ndani yako. Ndio kukaliwa na roho. Na huo ndio tunaita msamaha wa dhambi. Umesamehewa milele. Jameni, mpaka kwenye tumefikia, tumekusa Agano Jipya. Tumekusa Agano Jipya. Haya maneno haijatosha mtu kuokoka. Haya tu maneno nimeongea kwenye nimeanzia. Kwenye tutu hapo tu kwa Ezekieli kwenye tumeketi. Mtu hawezi akaamini haya akaokoka. Si anaweza? Nakumbuka kwenye Ezekieli hapo kwa vinyako hatujafafanua. Hapo tumekuwa tukisoma tu. So tukianza kwenye nimeanza na ufafanue vizuri, imetosha kwenda kruseti na ubiri hapo na watu wamwamini Bwana Yesu na wasamehewe dhambi.
Injili kutoka Agano la Kale bado.
So injili imejikita huko. Kwanza niliwaambia kama kuna injili tamu ni huko. Ujue nyaraka ni kitu ambacho umetafuniwa. Nyaraka imetafunwa. Ujue nyaraka sasa, nyaraka ndio imetafunwa, imewekwa light sana. Sasa ukitaka top layer, ukitaka kitu chenyewe, ukitaka uzuri wa neno la Mungu, unaenda wapi? Agano la Kale. Uko sasa ndio supu yenyewe iko. Top layer yenyewe. So ukijikita huku sasa tutajua utaki top layer. Utaki kunona. So unajua watu wakinywa top layer wananona. Ama ujui? Wewe unataka mtu amepika stew vizuri, alafu afanya fanya hivi, alafu achote. Kama umeshawahi kunywa supu ya mikuu inakongwa hivi. Wanachungulianga hivi, unataka akichota anachota kula mali imejikusanya vizuri.
Lakini mwingine anangojea, si unaona wakati inafanya fanya hivi, ikifanya fanya hivi, utaona huku kando kando ndio top layer imejikita. Alafu sasa yeye anachota hapo kwenye inafanya fanya hivi, unasikia umeumia. Sasa akiweka kwa kikombe unaona sio nzito. Yaani ulikuwa unataka iwe nzito. Unafanya hivi kwa kikombe ni maziwa tu. Kama mkunywangi supu poleni.
Na taste aje?
Ndio nimesema kama si hata kwanza wewe kwenye unakaa tu supu, wenye unafanyia kazi supu iko. Supu ni mbaya.
Iko sawa.
Oh, we.
Ni dhamira zao.
Iko sawa.
Dhamira.
Unajua supu inafanya vizuri hata kwa mifupa yako.
Inakuwa strong.
Inakuwa strong. Ama unataka kutunisha miguu, wewe unakula ng'ombe, ukuli miguu. Lakini dunia ni nzuri sana. Ni sana eneo kula nyama ya ng'ombe na kunywa maziwa. So ukikuta mtu anakunywa supu ya miguu ya ng'ombe, shida iko kweli?
Hakuna shida. Wanasema shida ni mtengenezaji.
Kwani sinakuwa miguu ya ng'ombe jameni?
Ya ng'ombe.
Ni kuna supu ya vichwa vya mbuzi pia. Kwanza ni tamu sana. Oh, Margaret yako chonjo sana. Very good. Ni tamu kwanza ile ya mbuzi, ya vichwa vya mbuzi. Ina taste kama nyama yenyewe sasa. Oh, poleni wale ambao mtumii. Chaniache tusiwakuase.
Wataanza kuchafua jina.
Na uchunguze mwenzako kama huwa atumii na mkatembea na yeye, usiende kuinunua. Tembea kwa upendo. Ila baki tu kwa upendo, hata kama unaiona unaimesea tu mate, unasema haisuru. Yesu yuko hapa, hajasafiri. Woo. So kwenye Agano la Kale ndio kuna mambo. By the way, hamkunywi supu, anzeni kunywa supu. Supu ni tamu bana.
Wanasema usafi.
Si kila mahali kuna uchafu. Kwanza kwenye huyu ndugu anafanyia kazi huyo Samuel. Huyo hapo ni kusafi sana.
Tena sijipigie. Unaweza hata nunua.
Hata unaweza nunua, kwanza kununua uenda kujipikia. We my God.
Hapo umeweza sasa.
Tamu sana. Ila
Fanya mpango.
pika supu kikombe. Ukipika supu kikombe moja moja kila siku, kikombe moja moja kila siku, mwili yenyewe inakuja tu. Inakuja tu. Wakati mwingine unaenda kwa butcher unanunua mifupa ya mifupa ile ya ng'ombe ile. Unaenda unatengeneza supu, watoto wanakunywa. Inanyosha kabisa hiyo mishipa yao vizuri. So unajua hiyo unakunywa bones zile huku kwa joints. Unakunywa hizo bones inakuwa imetengenezwa supu. So unakunywa kitu strong. Inakusaidia hata wewe huku kwa miguu, joints, mikono. Ni afya. Na naomba kwa jina la Yesu, fika mahali daktari akwambie uanze kunywa supu.
Hatuwezi ngojea ifike hapo.
So ukiongelea uumbaji mpya unaongelea nini?
Roho kuzaliwa na roho.
Kingine?
Uzao mpya.
Kingine? Kuzaliwa mara ya pili na hivyo hivyo, si ndio? So kuweka roho mpya ndani yetu ni kuweka roho yake ndani yetu. Anaposema nitaweka roho yangu, nitatia roho yangu, maana yake ni kuweka roho ya Mungu ndani ya watu. Na huyu roho kukaa ndani yetu ni kukuwa na condition mpya. Roho ya Mungu kukaa ndani yetu ndio tunaita tunakuwa na condition mpya. Ninaposema ni kukuwa na condition mpya, namaanisha ni kukuwa na asili au hali mpya. Unakuwa na asili mpya au hali mpya. Sasa tunaweza kutembea kama yeye. Sasa tunaweza tukatembea kama yeye.
Kutembea katika mapenzi yake bila kustruggle. Naanza kutembea kama Mungu, nafikiri kama yeye. Kwa sababu tuna nini? Tuna asili yake ndani yetu. Sasa nitawaendesha katika sheria zangu. Unaona imeunganishwa ni mambo mengi. Itakufanya nini? Unatembea kama Mungu manake. Unajikuta kwamba unafanya mapenzi ya Mungu. Nakumbuka Yesu anasema kwamba nayafanya mapenzi ya yeye aliyenituma. So Yesu hakustruggle. Manake alitambua. So ukishatambua haya mambo, una asili ya Mungu ndani yako, unajikuta kupenda si kulazimishwa. Unajikuta tu ni asili. Unapenda hata wasiopendeka. Pendeka. Kusamehe kwako inakuwa rahisi kuliko mtu ambaye hayuko kwenye hii asili. So wewe ustruggle katika kusamehe. Unaachilia watu, unasamehe watu. Tuko pamoja jameni? Tuko kanisani. So utakuwa na moyo wa jiwe wa kufaa kuwa moyo mgumu. Maanake kusamehe kwako ni rahisi. Kuachilia watu, kuwasaidia watu. Kuwaombea watu. Ungojei uambiwe uombe. Unatengeneza muda wako wa kuomba. Ukishaelewa ya mambo, kuna vitu utajikuta unafanya bila kuambiwa na mtu. Utangojea dini ya mwisho asubuhi na roho ndio niombe. Yaani watu wanakuwa wameweka roho kweli, roho kweli una kasi. Mpaka waamshe watu ndio waamke waombe. So text weke alarm tu. Alarm itakuamsha. Cha kusema nangojea roho ataniamsha, asipokuamsha roho hakutaka leo tuombe. So tukishakuwa na hii condition ndani yetu, asili yake ama hali mpya ndani yetu, sasa tunaweza kutembea kama yeye au kutembea katika mapenzi yake, kwa sababu tuna asili yake, tuna roho wake, tuna uumbaji mpya. Alafu huyu mtu naturally, kiasili, anatembea katika hukumu zake. So si namna ambavyo una struggle, unang'ang'ana kufanya, unajikuta naturally, ni asili yako, ni asili kabisa. So kwenye vitabu vya Injili, so kumbuka hapo tumeongelea tu Agano la Kale, yaani tumekwama tu kwa Ezekieli. So kwenye vitabu vya Injili pia Yesu alizungumzia kuhusu hii ahadi ya Roho. Kwenye vitabu vya Injili Yesu ameongelea kuhusu ahadi ya Roho pia. Kumbukeni wakati Yesu anaongea mambo hii ahadi ya Roho, alikuwa hajaenda msalabani. So Agano Jipya lilikuwa halijazaliwa bado. Agano Jipya lilikuwa halijazaliwa bado. Siku moja tutaelezana tujue kila kinaitwa Agano la Kale ni nini. Maana Agano la Kale si vitabu vyenyewe. Agano Jipya na Agano la Kale si vitabu vyenyewe. Kwamba watu wanafikiria Genesis, Exodus, what what, what what mpaka Malaki. Hii ndio inaitwa majina mengine tumeweka watu. Lakini kila kinaitwa Agano lenyewe la Kale si vitabu. Sio vitabu vyenyewe. Tuko pamoja? Si vitabu vyenyewe. So si mada ya leo. Sio mada ya leo. So kwenye vitabu vya Injili Yesu anazungumzia mambo ya ahadi ya Roho. Kumbuka tunazungumzia habari za Roho kama ahadi. Hilo ndio unafaa ukumbuke. Tunaongelea habari za Roho ama habari ya Roho kama ahadi iliyoahidiwa. Kama ahadi kwenye Agano la Kale. Kukaliwa na Roho. Kukaliwa na Roho ni ahadi kutokea Agano la Kale. So tutapea tu, elewa hivyo. Hiyo kuchambua nini Agano la Kale wakati mwingine. So wewe endelea tu kuelewa, kaa tu pale, elewa pale. Haujakosea, maana ni wengi bado wanaelewa pale na wameketi pale na wafurukiki. Na Yesu anaitwa Bwana katika maisha yao. So na anatukuzwa kabisa. So kumbuka ahadi, habari hizi za Roho zimenenwa kama ahadi kutokea Agano la Kale. Roho kukaa ndani ya watu ilikuwa ni ahadi.
So hakuna mtu aliyekaliwa na Roho ndani yake wakati wa Agano la Kale mpaka tu Yesu amefufuka. Roho wa Mungu hakukaa ndani ya watu, hawakuwa na umoja, hawakuwa wamesaliwa mara ya pili. Hao watu hawakuwa na umoja wa Roho kwa namna ya kukaliwa na Roho. So watu wa Agano la Kale hawakuwa wamesaliwa mara ya pili. Ibrahimu hajasaliwa mara ya pili. Unaona watu wote wa Agano la Kale, watu wote wa Agano la Kale wale walikufa kabla Yesu hajafufuka, hata hao wanategemea ufufuo wa Yesu. Kama Kristo hangefufuka, jameni, hawa wangwana wote akina Ibrahimu, akina nani hawa waliokuwa wameamini katika ahadi ya Mungu, wote wangeangamia na Mungu angekuwa ni muongo, kwa sababu alisema ahadi na akashindwa kutimiza. So ukisikia Biblia inasema kama Kristo hakufufuka tungalimo katika dhambi zetu. Kumbuka ufufuo wa Kristo na muhimu mkubwa katika maisha ya Mkristo. Haleluya. Glory to God. So utimilifu wa hii ahadi ni baada ya kutolewa dhabihu ya ukombozi wa dhambi ndani ya Kristo. Pia nikianza nilisema hivyo. So Yesu anazungumza kuhusu Roho kama ahadi. Anaongelea Roho kama ahadi katika vitabu vya Injili. Utaona Yesu anapoongelea habari za Roho, anaongelea kama ahadi kwenye vitabu vya Injili. John chapter 4 10 to 14. Tukimbia haraka pale. Tukimbia sasa tuhame kidogo. Sasa nikiunganisha na hii, my friend, wewe uko mbinguni. Utasikia utamu sana. Kwenye Ezekieli aliongelea nitawanyunyizia maji safi. Si kwenye Ezekieli tuliona kitu kama maji safi. Sasa tukiunganisha na hizi, oh, mbinguni tumeenda. Yaani utasikia utamu mwingine mzuri. Utasikia raha. Utasikia kabisa umeketishwa mbinguni. Unajua kuna watu wameketishwa lakini bado hawaoni kama wameketishwa. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha usikie. So kumbuka Ezekieli ameongelea nitawanyunyizia maji safi. So utu maji safi ndio nini? Oh my God. Kwa nini Ezekieli atumia maji? Sawa. Mtu wa kwanza kutumia maji kwenye Biblia ni nani? Mtu wa kwanza kuongelea maji, aliandika kuhusu maji, nani? Musa. Musa, sema Musa. Sema Musa mtakatifu. So tunasoma Yohana mtakatifu 4 anza 10 mpaka 14.
Yohana 4 mstari wa 10. Asema Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
kama ungalijua karama ya Mungu,
kama ungalijua karama ya Mungu.
naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe?
Yaani, hebu sikia kuna kitu, kama ungalijua karama ya nani? Naye ni nani akwambiaye nipe maji? Huyu mama Msamaria alikuwa anamjua Yesu. Hapa mpaka kwenye tumefika hapa. Mpaka hapa tu kwenye tumesoma hapa, anamjua Yesu. Na Yesu alikuwa kwenye taifa la Israeli. Habari zake zimeenea. Lakini amekutana na Yesu face to na bado so kumjua Yesu mpaka ikupelekee kuokoka si habari za kumuona macho kwa macho. Ni habari za kujifunza nini? Neno la Mungu. So neno la Mungu ni zaidi ya kumuona Yesu mwilini. Hata alipokuwa katika mwili hakuaminiwa. Tuko pamoja? So hii mambo ya kuombanga wakati mwingine unasema njoo hapa nikuone mzima mzima. You are cheating yourself. Shuka hapa nikuone mzima mzima. Akija ni kile utafanya ni kutimua mbio.
Kwa sababu number one, utamjua ni yeye. Hata sura unajua. So unamjuaje Mungu? Kupitia nini? Maandiko. Tuko pamoja? So hatuhitaji akuje physically. Hatumhitaji Mungu physically. Tunabaki na nini? Mungu katika maandiko. Imekaa sawa Morgan? Imekaa sawa hiyo? Imekaa sawa? Ama nataka akuje mzima mzima? Sawa. Wengine wanaomba kwa ndoto, waone Mungu kwa ndoto. Mungu naomba tu nikuone kwa ndoto. Naomba tu nitokeko tu kwa ndoto nione vile unakaa. Na utamjua. Jifunze neno. Ako kwenye hapa neno. Haleluya. So mama huyu amekutana na Yesu physically, face to face. Maneno ya Yesu inatuonyesha kwamba mama huyu hajamtambua huyu kama ni Yesu ambaye ni mkombozi wa ulimwengu wote. Yaani mama Msamaria amekutana na mkombozi. Amekutana na Mungu katika mwili na bado hajatambua ni yeye. So hii inatuonyesha Mungu hajulikani kwa hisia za mtu. Na hisi tu anaweza kuwa yeye na anaweza kuwa yeye ama si yeye. No. Kumjua Mungu ni karama ya kujifunza. Ni kupokea ufahamu sahihi kumuhusu Mungu ndio mtambue na kumjua. Glory to God. Endelea.
Anasema ungalimuomba yeye. Anasema acha nisome vizuri. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe?
So maji imeongelewa hapa, si ndio? Kumbuka wewe tulisoma maji.
Ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
So huyu mtu ambaye mama Msamaria amekutana na yeye, huyo ndiye anayetoa maji yaliyo. So hapa kuna maji mangapi? Mpaka kwenye tumesoma hapa tu, hapa. Kuna maji mara ngapi? Mbili. Ya kwanza, ya pili yanaitwa yaliyo. Aendelea mpaka 14.
11. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
So mama anaanza kutambua huyu siye mtu wa kawaida anayetenganisha maji ya kawaida na maji mengine yaliyo ha. Endelea.
12. Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake?
So inaonyesha maneno ya Yesu inamuonyesha, inamtofautisha Yesu, inamtofautisha Yesu sana, kwamba yani inamfanya Yesu kuwa mtu tofauti na watu wengine. Maneno ya Yesu inamtofautisha na kina Ibrahimu. Na kutoka pamoja. Kwa sababu mama anaangalia maneno ya Yesu, anaona huyu Yesu. Ndio unaona Mafarisayo wakichukua mawe wampike Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa anajitofautisha na manabii. Sasa wanajiuliza, ndio sababu wanafunzi wanaulizwa, watu husema mimi ni nani? Huyu Elia, huyu sijui what. So walimjua Yesu kama Elia. Yani walimweka kwenye viwango za Elia, walimweka kwa viwango vya Isaya. Lakini maneno ya Yesu unasikia wanasema wewe unajiita Mungu. Kwa sababu hiyo wanachukua mawe ili wampige. So maneno ya Yesu siku zote, mafundisho yake yalimtofautisha na manabii wengine. Mumuone yeye kama aliyekuja kuokoa. Hakuna nabii hata mmoja amekuja kukufa kwa ajili ya watu ama kufia dhambi za watu. Haleluya. So Yesu anaonyesha kwamba kuna kitu, maana hakuna nabii aliyekuja akasema anatoa maji yaliyo hai, lakini Yesu anakuja anasema anayatoa maji yaliyo hai. Endelea.
Anasema, je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake?
Yaani hicho kisima kilikuwa ni enzi za Yakobo. Na Yakobo alikuwa amepita miaka mingapi mpaka wakati wao? Na kisima bado kipo. Endelea.
13. Yesu akajibu akamwambia, Kila anywaye maji haya hataona kiu tena.
Hebu sikia. Kila anywaye maji gani?
Hayo ya hiyo kisima.
Hayo kisima.
Ya hiyo kisima ataona kiu tena. Ehe.
Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele.
Ehe. So yale ambayo Yesu anatoa yanaitwa maji yaliyo hai. Ukinywa hautaona kiu.
Milele.
Ehe.
Bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
Bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. We, mambo mazuri haya. So tumeona neno maji yaliyo hai. Neno maji yaliyo hai ni lugha ya picha. Maana tunajua vizuri kwamba hakuna maji yaliyo hai physically. So ukisikia Yesu anasema yeye anapatiana maji yaliyo hai, so atakuwa ametumia neno maji kama lugha ya picha kuongelea kitu kingine. Samuel, hii imekaa vizuri? Sandra, hapo umeelewa vizuri eh? Duniani hakuna maji yaliyo hai. Hata uende wapi, hata ukienda Israeli kwenyewe, uende mto Yordani, hakuna maji ya Yordani, hayo maji sio yaliyo hai. Visima vya Yerusalemu, usiende kutuletea, ufike mahali umepanuka panuka alafu uende kutuletea maji kutoka Israeli. Anza kuambia Wakenya na mataifa kwamba haya ni maji kutoka Israeli, nimetoa kule Yerusalemu kwenye kisima chenyewe ambacho Yesu alikutana na yule mama Msamaria. Tutakukemea na hayo maji. Na tukwambia, lakini watu wafikie pale. Ukienda kulete mchanga, maji, unafaa ukemewe vizuri vizuri. Waambiwe, my friend, sasa tumekutambua wewe ni nani. Tuko pamoja? Hata hizi zetu za hii ya Tasani hii sio maji yaliyo hai, licha kwa imeoshwa inakaa hivi vizuri. Ukinywa hii utasikia kiu tena. Hello.
Hata huenda sio safi.
Hata huenda sio safi vile unavyotania. Yaani wacha tuache hilo. Tusiharibu kasi ya watu we. Ni safi. Joshua nataka kunipeleka. Nataka nifungwe huyo. Ni maji safi haya. So Yesu anatumia lugha ya maji. Sasa andika kama unaandika. Yesu anatumia lugha ya maji kuongelea upya ama utakaso. Yesu anapoongelea maji yaliyo hai, anatumia lugha ya picha kutumia maji yaliyo hai kuongelea upya, au unaweza ukasema utakaso. Utakaso. Nikizungumzia upya, nazungumzia utakaso. Mkumbukeni Ezekieli kwenye tumesoma.
Nitawatakaseni.
Nitawatakaseni. Amen. Very good. So maji yaliyo hai pia ni lugha ya picha kuongelea uzima wa milele. So anaposema anywae maji nitakayo, hebu rudi tusome hapo. Nisinukuu maneno yangu. Kuna maji yaliyo hai, alafu kuna 14. Hebu nione 14. Walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake jemijemi ya maji yakibubujika uzima wa. So anatumia maji yaliyo hai kuongelea nini? Uzima wa milele. So Yesu anatoa nini? So Ezekieli akiongelea kile Mungu atafanya, nitatia, nitawasafisheni, nitawatakaseni. So alikuwa anaongelea kwamba Mungu atatia uzima wa milele, uzima wake ndani ya. So tukisema uzima wa milele ndani ya mtu tunamaanisha kukaliwa kwa Roho ndani ya mtu. Tunamaanisha uumbaji, usao, kuzaliwa mara ya pili. Tuko pamoja? So So kutakaswa, andika kwamba kutakaswa ni kukaliwa na Roho. Kutakaswa ni kukaliwa na Roho. Kutakaswa ni kukaliwa na Roho. So ukisema kwamba tunaposema kwamba sisi tumetakaswa, tunamaanisha kwamba sisi tumekaliwa na Roho. Unajua na kutakaswa, watu wanafikiria kutakaswa ni kusukuliwa na kitu hivi, roho yako huku ndani ya moyo kulikuwa na uchafu ukasukuliwa. Kutakaswa ni kukaliwa na Roho. Sikiza vizuri. Neno yani kutakaswa manake ni kitu maalum kimetengwa. Ndio sababu kutakaswa, ninaposema ni kukaliwa na Roho, sisi tunakuwa tumetengwa, tumetofautishwa na watu wengine ambao hawajakaliwa na nini? Na Roho. So hao hawajatakaswa. So akisema nita, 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 maanake ni yeye anakuja, Yesu mwenyewe anakuja anasema nini? Ezekiel anazungumza nita, nitafanya, nita, nitatia. So Yesu anakuja anasema yeye atatoa maji yaliyo hai. So ni nani anatoa? Yesu. Hayo maji yatabubujika uzima wa milele. So kutakaswa ni kukaliwa na Roho. So manake kutakaswa kama ni kukaliwa na Roho, anazungumzia habari ya uzima wa milele. So Yesu kwenye kisima kile akiwa na mama Msamaria alikuwa anaongelea uzima wa milele. Ezekieli anaongelea uzima wa milele. So kulingana na Ezekieli nabii, anaonyesha effect ya Roho ndani. Kulingana na Ezekiel nabii, anaonyesha effect ya Roho ni ndani. Ni ndani ya mtu. Vile ambavyo maana nitatia, vile tulikuwa tunaangalia mafundisho ya Ezekiel, anaonyesha roho ni ndani ya mtu, ni ndani ya mtu. Kenya kulikuwa na msemo nyuma nyuma hapo, ulikuwa unasema sisi tuko ndani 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 ndani.
Ndani kabisa ya Jubilee.
Na ilikuwa ni wakati wa Jubilee.
Tuko ndani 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 ndani.
Lakini roho yuko, sisi roho yuko ndani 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 yetu, na sisi tuko ndani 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 ya roho. Haleluya. Huo ndio msemo wetu sisi wa Kristo. So anasema Ezekieli anasema nitatia roho yangu ndani yenu. So manake Ezekieli anaonyesha effect ya roho ni ndani ya watu. So roho atafanya kazi ndani ya watu. Huyo ndiye atawatakasa. Huyo ndio anatakasa. So ni ndani ya nitatia, manake nitatia roho yangu ndani yenu. Anasema nitatia roho yangu ndani yenu. So roho sio nje, ni ndani. Roho sio nje. Ezekieli haongelei roho nje, anaongelea ndani. So roho ni ndani ya mtu, sio nje, bali ni ndani ya mtu. Ni ndani ya mtu. Na kile Yesu anazungumza hapa kwenye Yohana, akitaka maji. Yaani wakati Yesu anaongelea mambo ya maji, kwamba atampa maji. Wakati Yesu anasema yule ambaye alisemaje, sisi tusome hapo. Hapo mahali pa maji. Tulianzia wapi? Yesu akajibu akamwambia, verse 10, kama ungalilijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nimpe maji ninywe, ungalimuomba yeye na yeye angelikupa maji yaliyo hai.
13, 14.
Alafu 13 nasemaje?
Yes.
Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena. So ukiangalia maneno ya maji Yesu akiongelea, anaongelea kama ahadi. Ahadi ya Roho. Anaongelea kama ahadi ya Roho kwa sababu Yesu hakuwa na uwezo wakati huo wa kutoa Roho.
So manake ilikuwa ni katika mauti na ufufuo wake Roho atatolewa. So ni ahadi ya Roho. Atakaye kunywa maji nitakayompa hataona kiu tena, manake ni jambo la baadaye. Narudia. Anaposema atakaye anywa maji nitakayompa hataona kiu tena, maana yake ni jambo la baadaye. Hiyo iko namba 10, eh? Yesu akajibu akamwambia, kama angalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nimpe maji, ungalimuomba yeye naye angekulipa. Yule mwanamke akamwambia, je wewe, number 13. Number 14. Walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele. Unaona? Hata ahadi. So Yesu anaongelea ahadi ya Roho, kila ambacho kilikuwa kitafanywa baadaye. Atakaye anywa maji nitakayompa. Unaona, nitakayompa. So maana yake hatoi saa hiyo. Atakaye yanywa maji nitakayompa, not now, nitakayompa. So ni kitu cha baadaye. Anasema hataona kiu tena, manake ni jambo la baadaye. So Yesu hapa anazungumza sawasawa kama Ezekieli. Yesu hapa anazungumza sawasawa kama Ezekieli. Ukimsikiza Yesu maneno yake hapa kwenye ile fundisho na huyu mama Msamaria ni sawasawa na vile ambavyo Ezekieli anatabiri akiwa kwenye taifa lao, kwenye kula alikuwa. Yesu hapa anazungumza sawasawa na kama Ezekieli kuhusiana na ahadi ya Roho. Yesu anaongelea ahadi ya Roho, Ezekieli anaongelea ahadi ya Roho. So maji hapa ni lugha ya picha kuongelea Roho ama kasi ya Roho. Narudia. Maji hapa inatumika kuongelea Roho ama kasi ya Roho. Yaani kasi ya Roho ni sawa sana vile maji inafanya. So wanajakua maji kimakusudi. Msemaji unaosha mwili, unang'ara na nini na nini, unasukua kweli. So maji, anapoongelea maji anaongelea kila ambacho Roho inafanya, Roho anafanya ndani ya mtu. Naongelea Roho ama kasi ya Roho. So hizi kweli ambazo tunasiona hapa zinatumu kupaki hivyo. Hizi kweli zinatumu kupaki hivyo. Maji lugha ya picha, anaongelea ahadi ya Roho, mambo ya uzima, mambo ya uumbaji mpya, uzao mpya, kuzaliwa mara ya pili. Hizi kweli zinapaki hivyo milele. Zinatumu hivyo, huwezi zikanusha. Huwezi soma na ukaanza kuleta vitu tofauti. Hizi kweli zinatumu, zinakaa hivyo, zinakaa hivyo milele. Zinaonekana hivyo hivyo katika kitabu cha Yohana. Zinatumu hivyo hivyo vizazi na vizazi. So Yesu alitumia maji kuongelea kasi ya Roho ama Roho ndani ya mtu. Yesu anaongelea maji kuongelea Roho, kuongelea kasi ya Roho ama Roho ndani ya mtu. Sasa anatumia maji kama lugha ya picha kuongelea Roho ama kasi ya Roho ndani ya mtu, ama Roho ndani ya mtu, kuketishwa kwa Roho. John chapter 3 verse 3.
Yohana 3 mstari wa 3.
Huko Yesu pia anatumia maji. Yohana 3:3.
Anasema Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. So usaliwi mara ya pili alafu sasa unaingia kwenye ufalme. Wewe unasaliwa ndani ya ufalme wenyewe. Unakuwa mwana wa ufalme. Mwana wa ufalme. Unakuwa ndani ya ufalme. Nikodemo akasemaje? Akamwambia
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Nikodemo alishangaa sana hii maneno. Mimi saa hii niko mzee hivi alafu nasema tena kusaliwa mara ya pili aje? So unaona hizi habari, kuna watu leo bado wanamchukulia kama Nikodemo hapa. Bado wako na ufahamu wao ule.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Hii naye ilishangaza Yesu ako mambo ya rohoni, jamaa yuko mwilini. Ehe. Na ndio sababu siku zote mtu aliyoko kwenye mwili na mtu aliyoko kwenye roho kupatana ni kifumbi. Ehe.
Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho,
Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Hawezi kuingia ufalme wa Mungu. So Yesu pia alitumia maji kuzungumzia kusaliwa mara ya pili. So hapo Yesu anatumia maji kuzungumzia kusaliwa mara ya pili. So mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, huwezi saliwa kwa maji physically, literally, maji liquid. Huwezi saliwa kwa maji ya kawaida. So anatumia maji kama lugha ya picha kuongelea kusaliwa kwa Roho au kusaliwa mara ya pili au kukaliwa kwa Roho au uzao mpya au uumbaji mpya. Chameni, kama hiyo sielewa, nakwambia enda fasting. So Yesu anatumia maji kuzungumzia kusaliwa mara ya pili au kwa Roho, kusaliwa kwa Roho, kusaliwa mara ya pili au kusaliwa kwa Roho. Anazungumzia kama kusaliwa kwa maji. So kusaliwa kwa Roho, Yesu anazungumzia kama kusaliwa kwa maji. So kusaliwa kwa maji ni lugha ya picha kuongelea kusaliwa kwa Roho au kusaliwa mara ya pili. So issue ni kusaliwa mara ya pili. Issue hapa ya Yesu ni kusaliwa mara ya pili. Na kule kusaliwa mara ya pili ndio kuingia ufalme wa Mungu. Kusaliwa mara ya pili ndio kuingia ufalme wa Mungu. Si ati unasaliwa mara ya pili alafu sasa unangojea kuingia ufalme wa Mungu. Hilo na vile na jameni mnielewe hilo. Hii si kwamba tumesaliwa sasa mara ya pili, sasa tunangojea kuingia ufalme wa Mungu. Wewe utaniambia nani alikufundisha na hilo fundisho ulitoa wapi? Kusaliwa mara ya pili ndio kuingia ufalme ama ndio kuona ufalme wa Mungu. So ukiangalia vizuri, Yesu hakuongelea vitu, yani Yesu haongelei vitu mbalimbali vya kusaliwa mara ya vya kusaliwa, yani kusaliwa au aina tofauti tofauti za kusaliwa. Haongelei aina tofauti tofauti za kusaliwa. Yesu hapa anaongelea kusaliwa mara ya pili, kusaliwa kwa maji ambako ni kwa Roho. Sasa anaongelea uzao mpya hapa. Haongelei kusaliwa tofauti tofauti, no. Anaongelea kusaliwa kwa Roho hapa. Focus yake ni kusaliwa upya, kusaliwa kwa Roho, kaliwa na Roho, kusaliwa mara ya pili. Sio aina ya uzao tofauti tofauti. Anaongelea kusaliwa mara ya pili. Alikuwa anazungumzia uzao mpya. So anaposema kusaliwa kwa maji haikuwa tofauti na kusaliwa kwa Roho. Anaposema mtu asiposaliwa kwa maji na kwa Roho, hamaanishi kwamba unasaliwa kwa maji kwanza, alafu sasa utasaliwa kwa Roho mara ya pili. Anamaanisha kusaliwa kwa maji, akitumia maji kama lugha ya picha kuongelea kusaliwa kwa Roho. So kusaliwa kwa maji ambako ndiko kusaliwa kwa Roho. Tuko pamoja? Maana watu wengi wamejenga fundisho la ubatizo pale. Hapo Yesu haongelei ubatizo wa maji. Anaongelea mambo ya Roho, sio maji ya mtoni ama ya visima. Ha? Kusaliwa kwa maji ambako ndiko kusaliwa, ama kusaliwa kwa maji ambako ni kwa Roho. So kusaliwa kwa Roho ndio topic, ndio kila anaongelea hapa. So si tofauti unasaliwa kwa maji alafu ni tofauti alafu unasaliwa kwa Roho, hapana. Hebu soma mstari wa 6 na wa 7. Kwa hiyo Yohana 4.
Mstari wa 6 anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Hauna budi kufanya nini?
Kuzaliwa mara ya pili.
Hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Hamna budi. So Yesu anazungumzia kusaliwa kwa Roho ndio kusaliwa mara ya pili. Kusaliwa kwa Roho ndio kusaliwa mara ya pili. So msisitizo wa Yesu hapa ni kusaliwa kwa Roho. Na huku kusaliwa kwa Roho ndio anaita kama kusaliwa mara ya pili. Ndio anaita kama kusaliwa mara ya pili. So Yesu hakuwa anazungumzia kusaliwa kwa maji, maana maji imetajwa mara moja tu. Ukisoma hicho kitabu chote, yani hiyo chapter yote, chapter 3 yote, maji imetajwa mara moja. So Yesu hawezi kuwa alikuwa anazungumzia kusaliwa kwa maji, kwa sababu maji imetajwa mara moja tu. Hadi unasaliwa kwa maji na kusaliwa kwa Roho inakuwa ni jambo lingine. Hapana. Mstari wa 7 anasema, usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kusaliwa mara ya pili. So manake kusaliwa kwa maji ndio kusaliwa kwa Roho na ndio kusaliwa mara ya pili. So mtu asaliwi kwa maji physically, literal water. Maji ya mtoni iwezi kumsaa mtu. Huko ukienda kutumbukizwa ndani ya maji unatoka mzima mzima huko vile uliingizwa. 1, unaweza pata homa. 2, kama unaogopa maji utatetemeka. 3, unaweza lia kwa sababu umeona maji mengi either kwa wakati wa mara yako ya kwanza. So inaweza ikakujengea hofu pia, ukaogopa. Kitambo uingishwe ndani ya maji, ukaingishwa tu hivi, unajua sasa hiyo unaingishwa hivi ndani ya maji unasikia kweli umeingia wote. Ni rahisi ukapika nduru na ukaruka juu. So utatoka hapo na historia gani? Maji ilikuwa baridi. Yaani niliokopa bwana. Jijazie zingine. So kusaliwa ndani ya maji, hakuna kuwekwa ndani ya maji useme umesaliwa mara ya pili. Ukiangalia neno roho amelitaja mara 4. Ukiangalia neno roho amelitaja mara 4. Amelitaja mara 4 kwa hii chapter. Hivyo ameweka msisitizo kwa roho. Yaani anapaki na roho lakini anaacha maji, anapaki na roho. So ukiangalia maji, ukilinganisha roho na maji, maji yameongelea mara moja na ni kwa mstari wa 5. Huo mstari wa 5, John chapter 3 verse 5, ameongelea neno maji na ni once. Alafu kuna neno lingine off ambalo limelaswa. Hebu nisomee KJV ile ya Bible study. Kuna utakutana neno off, ni
Jesus answered, verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit.
Ay, hebu soma vizuri. Hiyo ya KJV eh?
Jesus answered, verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit.
Hiyo off and of the Spirit simelaswa, so halifai kuwepo pale, maana hilo neno off ndio linalitia nguvu neno water and.
The Spirit.
So neno and haliungani, si mara zote linaunganisha, linakuwa linaunganisha maneno.
Unganisha maneno.
Wakati mwingine
Natoa maelezo.
Neno la kwanza linaelezea neno hilo and ama na. Mtu asipozaliwa kwa maji na, hilo neno na ndio neno kai, K A, K A I, gai kwa Kiebrania, kwa Kigiriki. So neno maji na. So hilo neno na linatoa maelezo ya neno maji. So maelezo ya neno maji ni roho. Tuko pamoja? Tuko pamoja? So ukitumia hilo neno off lenye limelazwa, neno off, so ukisoma na hiyo nani and, si ndio? Ukisoma hiyo and na hiyo off itakuletea ni kama kuzaliwa kwa maji, alafu pia unazaliwa kwa. Lakini sasa ukitumia neno kai, ambapo si mara zote aidha linatofautisha vitu viwili tofauti, linakuwa linaongelea linakuwa linatoa maelezo zaidi ya kitu ya hicho kitu. Utaona sasa anazungumzia maji ambako ndio kwa roho. So mtu asipozaliwa kwa maji ambako ndiko kwa roho. So maji inakuwa ni lugha ya picha kuongelea nini? Roho. Bwana Yesu asifiwe. So hilo neno off limelazwa pale, kama uko na hiyo Biblia umeiona. So hilo linaonyesha kama hata limelaswa hivi, liko in bracket. Limelazwa tu, si ndio? Hilo linaonyesha kwamba liliongezwa na wafasiri. Hivyo Yesu hakuwa anaongelea vitu viwili, ati maji tofauti na roho tofauti. Sio suala la maji tofauti na roho tena tofauti. Anasema maji ambako ni roho. So maji ambako ni roho. Maana utaona hilo neno na, and, ambalo ni neno kai, K-A-I. Si wakati wote linakuwa lenye kuunganisha vitu viwili, lakini linaweza kuwa linaleta maana au maelezo zaidi. Kwa linaleta maelezo zaidi ya neno lingine. So ni maji ambako ndiko kwa roho. Ni kwa maji, Anaongelea maji, ni maji ambako ndiko kwa roho. So maji ambayo ndiyo roho. Kwa njia nyingine, kwa lugha nyingine, maji ambayo ndiyo roho. Mtu asipozaliwa kwa maji ambayo ndiyo roho. So kuzaliwa kwa maji ndio kuzaliwa kwa roho. Ama ndio kuzaliwa na roho. So maji yani kwa roho. So kiangalia vizuri katika muktadha, msingi hapa ilikuwa ni kuzaliwa kwa roho au roho au yani msingi hapa anaongelea kuzaliwa kwa roho, au anapoongelea kuzaliwa kwa roho anamaanisha kuingia ufalme wa Mungu. So kuzaliwa kwa roho ndio kuingia ufalme wa Mungu. Hapo ninukuu vizuri, si usinukuu vile unafikiria. Tusikukute unasema unazaliwa kwa roho alafu sasa ungojee uingishwe ufalme. Mimi nauliza tu tuelezee nani alifundisha hivyo. So na kuzaliwa kwa roho ndio kuingia nini? Ufalme wa Mungu. Si ati unazaliwa mara ya pili alafu ungojee kesho siku fulani ambayo maalum utaingishwa sasa kwenye ufalme. No, kuzaliwa kwa roho ndio kuingizwa ndani ya ufalme. Sisi ni wazaliwa wapi? Sisi ni wazaliwa ndani ya ufalme wa
Tumeuona ufalme.
Tumeuona ufalme. So ufalme wa Mungu uko wapi? Ndani yetu na katikati yetu, ama katikati mwetu. Margaret, imekaaje hivyo? Iko chonjo?
So neno la Mungu ni roho ambalo limeelezewa na maji. Neno la Mungu ni roho ambalo limeelezewa na maji. So maji inaelezea neno la Mungu. So usipaki kwenye maji liquid. Neno la Mungu ni roho ambalo limeelezewa na maji. Neno la Mungu ni roho ambalo limeelezewa na maji. John chapter 3 verse 5.
Na 3 mstari wa 5. Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
So ukisomea watu usomi vile nimefundisha, unasoma kwanza alafu anze kutoa mafundisho, maelezo baadaye, si ndio? Naanza kutoa maelezo. So hapa Yesu hakuwa anafundisha ubatizo wa maji. Maji ni kifuli tu. Alitumia lugha ya picha. Alitumia kama kifuli kuongelea uzao mpya au kuzaliwa mara ya pili. Ama uzao wa roho, new parts. New parts. So maji ni kifuli au tunaweza kusema ni lugha ya picha. So ukisikia Biblia inasema kwamba Agano la Kale ilikuwa ni kifuli cha. So ni maanake lugha ambazo zimetumika huko zimebeba vitu ambavyo sio direct. Ni vitu vinavyoonekana kuongelea vitu halisi. So ni mambo gani anasema ya mbinguni? Ni mambo gani anasema ya mbinguni? Hebu soma verse 12. John chapter 3 verse 12, kimbia kitu kidogo tafadhali. Muda umetuacha kabisa.
Mstari wa 12. Anasema ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni?
So mambo ya mbinguni hapa Yesu anazungumzia habari za kuzaliwa mara ya pili. Anaposema kama hamsadiki mambo ya duniani, sasa ya mbinguni mtasadikije? Mtaelewaje? So mambo ya mbinguni atakuwa anazungumzia kwenye muktadha ni kuzaliwa mara ya, so kuzaliwa mara ya pili ndio mambo ya mbinguni. Moka nimekaa sawa jamani? Usianze kusema sasa anaposema hivi. Aya, anasemaje hivi? Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki. Mambo ya duniani anatumia vitu vinavyoonekana, si ndio? So wala hamkusadiki. Mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yani mwana wa Adamu. Sasa hizi lugha zinaanza kuwa ngumu. Ndio inahitaji mwalimu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. So kama Yesu anapeana maji yaliyo hai, manake anaongelea mambo ya uzima wa milele. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So mambo ya mbinguni hapa ni anazungumzia habari za kuzaliwa mara ya pili. Mambo ya mbinguni ni habari za uzima wa milele. Ni habari za uzima wa milele. Ama ni habari ya roho. Mambo ya mbinguni ni habari ya roho, ambayo huyo roho ana asili ya milele. Huyo roho ana asili ya milele. Huyo roho ndio uzima wa milele ndani ya mtu. Una uzima wa milele aje? Nimekaliwa na roho. Roho wa Mungu ndani yako ndio tunaita unao uzima wa milele. John 3:36. John 3:36.
3 mstari wa 36. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
So vitu vya mbinguni vinadumu milele. Vitu ambavyo vinaharibika si habari, yani vitu vya mbinguni vinadumu milele, sio vitu vinavyoharibika.
Sio habari ya vitu kama maji. Maji inaharibika. Maji ni vitu visivyodumu. So niwaambiapo vitu mambo ya mbinguni, anaongelea mambo ya uzima wa milele, kukaliwa na Roho. Hapo hizo ndio zinadumu milele. So Yesu alitumia vitu vya duniani kuelezea vitu au mambo ya rohoni. Yesu alitumia vitu vya duniani. Yesu alitumia vitu vya duniani kuelezea vitu au kuelezea mambo ya rohoni. Kuelezea vitu vya rohoni au mambo ya rohoni. So swali la msingi ni hili. Mpeni tu kamuda kidogo, mimi na huwa naomba kamuda tu nimalizie hapa ka kitu kidogo hapa. Maana leo si kubwa. Swali la msingi ni wakati gani huu uzima ulikuwa unapatikana? Huu uzima ambao Yesu anaongelea kwa Nikodemo, huu uzima ulikuwa ni wakati gani ulipatikana? Ni wakati gani huu uzima ulikuwa utapatikana? Maana hii Yesu anaongea kama ahadi, anaongea kama ahadi. Yesu anaongea mambo ya uzima, anaongea mambo ya roho kama ahadi. Anaongea mambo ya kuzaliwa mara ya pili kama ahadi. Amwaminie awe na uzima. Huu uzima ulikuwa utapatikana wakati gani? Huu uzima ulikuwa utapatikana.